Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, ni tarehe 12 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2026. Alhamdulillah, leo tupo katika kijiji hiki cha hapa Waida wilayani Kondoa mkoa wa Dodoma, na hapa leo kuna maulidi makubwa kwa ajili ya kuelekea katika hauli ya Sheikh Maulidi Isare, na hapa tunao wenyeji wa hadhara hii ambapo atajitambulisha unaitwa nani kwa niaba, baada ya atazungumza mmoja baada ya mwingine inshallah. Bismillah, jitambulishe kwanza.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Twalib Hussein Teni, ni mwenyeji na mkazi wa Waida hii. Tupo kwenye jambo la shehe wetu Sheikh Maulidi Isare, hauli yake kila mwaka huwa tunaifanya. Tunafurahia na tunashughulikia jambo hili kutokana na jinsi ni shehe wetu wa Fatiha, ni shehe wa Fatiha, ni shehe ambaye aliyetuanzisha alifu tukasoma tukajua kwamba huyu ndio shehe aliyetufunguza upeo wa elimu. Kwa hiyo tuko kwenye furaha ndani mwa kijiji chetu cha Waida tulipozaliwa. Japo ni watu wengi wametoka kwenye sehemu hii, lakini watu wanafurahia kutokana na shehe wa awali wa kutufundisha Fatiha ya kuanza bialifu, ndio shehe wetu huyo. Kwa machache haya naomba niache nifurahie shehe wangu.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzee wangu unaonekana una furaha sana katika siku ya leo.
Sana sana sana, yaani nafurahia kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Jitambulishe kwanza, unaitwa nani na vipi furaha yako leo?
Mimi naitwa Ustaz Mwindi. Mimi nilikuwa ni mtumishi wa Sheikh Maulid Ali Sare. Mimi nilikuwa ni naibu wake Mwalimu Maulid Ali Sare. Naam.
Vipi furaha yako leo?
Mimi kwa leo yani nasema Mwenyezi Mungu atujalie tudumisha haya mambo ya kumswalia Mtume Muhammad na kumwenzi Sheikh wetu Maulidi mwana wa Isare.
Ndio.
Na
Una lipi la kuambia ambao watazamaji na kutazama muda huu hapa? Unaahidi nini kutokana na mlivyojipanga nyie kama taasisi hii? Mmejipangaje kuelekea katika hauli na dua hii?
yani Mwenyezi Mungu akipenda, yani hii shughuli iendelee kama alivyojalia mwenyewe. Ni yeye mwenyewe ndio muwezo kila jambo.
Shukran sana.
Naam, inshallah.
Asante sana. Inshallah. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mpenzi mtazamaji, hapa ni Waida katika kijiji hiki ni kijiji cha Waida mkoani Dodoma katika wilaya ya Kondoa. Kama unavyoona hapa wazee wana furaha kweli kweli. Mpenzi mtazamaji, ni tarehe 12 ya mwezi huu wa 7 wa mwaka 2026. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shuhudia zafa hii ikiwasili muda huu hapa kabla ya kuelekea katika maulidi makubwa ambayo yameandaliwa madarasa hii, wanafunzi wa Madarasatul Anwari iliyopo kijiji hiki cha hapa Waida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji, leo tupo katika kijiji hiki cha hapa Waida na tunao kina mama hapa watajitambulisha vipi furaha yao leo kuelekea katika dua na hauli ya marhum Sheikh Maulidi Isare. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala.
Watazamaji na kutizama, kwa hiyo nitakuwa utizame kule. Unajitambulishe kwanza. Mimi na mic nakushika.
Wewe unanishikia. Asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Asha Isa Kayaga. Kazi yangu mimi ni halifa wa Mridi. Mimi ni mkulima.
Ipi furaha yako wewe kuelekea katika maulidi haya?
Furaha yangu mimi nafurahi kwa kuwa mimi ni Muislamu, nafurahi na mhadhara huu wa maulidi ya msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Ndio.
Umejipangaje kushiriki maulidi haya pamoja na hauli?
Ndio nimejipanga, nimekuja kusherehekea hapa.
Unamfahamu vipi Sheikh Maulidi Isare?
Namfahamu, ni shehe wetu wa kijiji.
Mashallah. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muhoji tao.
Sogea mbele kidogo. Utasema?
Talo sekana ho. Ongea na huyu kwanza.
Nataka niongee na wewe. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Vipi, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa hapa Waida, lakini naishi Mrijo.
Naishi Mrijo. Acha bana.
Kweli.
Unamfahamu vipi marhumu Sheikh Maulidi Isare?
Maulidi Isare ni shemeji yangu. Mke wake ndio alikuwa mdogo wangu.
Mashallah. Umejipangaje wewe kushiriki hauli hii pamoja na maulidi makubwa haya? Umejipanga vipi?
Nimejipanga vizuri tu kusikiliza Qur'ani, mawaidha.
Ndio. Nakushukuru sana na asante sana.
Asante na mimi.
Bibi yangu nakuona hapo na furaha kweli, mjitambulishe kwanza.
Asalamu alaikum.
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Mwanahamisi.
Una furaha vipi kiasi, kuna furaha gani kuelekea katika maulidi makubwa haya na dua hauli?
Nafurahi tu maulidi ya mwalimu wangu. Sana.
Nakushukuru sana. Tambulishe, unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Rehema Ali Sari. Mimi napenda kushukuru sana kusherekea muhadhara huu wa kakaangu Maulidi Ali Sare.
Na furaha yako vipi? Una furaha kiasi gani kuelekea katika dua na hauli?
Yaani mimi nimefurahia sana kwa kakaangu kukumbukwa katika mahafali kama haya. Yaani maustazi wanafunzi wote na washukuru sana kumkumbuka kaka yangu. Na mimi pia pale nikaingia pale nikafurahia. Nimemkumbuka sana kaka yangu pamoja, nimefurahia. Pamoja na Qur'ani zote zinazosoma nafurahia sana.
Neno moja kwa Waislamu wanayekutizama muda, unawaambia nini Waislamu wa Tanzania pamoja na nchi kwa ujumla?
Nawaambia asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nimewasalimia wote wa Tanzania wote duniani nzima pamoja na akhera.
Pamoja na ahera umewasalimia Acha bana.
wote.
Na ahera umewasalimia.
Nimewasalimia. Mashaallah.
Umetisha.
Nimetisha. Wote nimewasalimia.
Mpaka wa ahera.
Mpaka wa ahera mpaka Kirangi kidudi.
kirangi kidogo.
Imbekera kikirangi hu. Noja njiyo kana valumbire kwanza duniani mpaka hadi ahera. Tuendelee na amani kama hii na mshikamano kama huu.
Nashukuru sana.
Amina rabbil alamin.
Sana. Mpenzi kumalizia hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa Salama, tuko vizuri.
Tambulisho, unaitwa nani, unatoka wapi? Unaitwa nani, unatokea wapi? Tizama kule.
Naitwa Asha Ali, natokea kijiji hiki hiki cha hapa Waida.
Vipi furaha yako kuelekea katika maulidi pamoja na dua hii?
Ninayo furaha kubwa sana na amani. Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu alotujalia kukamilisha siku ya leo. Mimi mwenyewe hapa ninayo furaha pia ya kupitiliza kwa sababu mimi ni shehe wangu, ni ustadhi wangu, ndo aloniweka mimi katika mazingira ya kuishi na watu vizuri, na nipo ndani ya ndoa na naitumia elimu yake kuishi katika ndoa yangu pamoja na kuishi na jamii na majirani zangu. Kanipa elimu nikapata hekima, busara na kila kinachohitajika kwa mwanadamu kuishi na wenzake, na pia mazingira mazima ya maisha nimejifunza kutokana na elimu ya shehe wangu Sheikh Maulidi, ambaye kwa hivi leo tupo katika shughuli yake ya kumwenzi shehe wetu.
Ndio.
Naam.
Nakushukuru sana na asante sana.
Na wewe pia tunakushukuru sana kwa uwepo wako na kutuwakilisha katika shughuli hii. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie.
Asante sana.
Asante na Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Asalamu alaykum. Kitambulisho, unaitwa unatoka wapi?
Mimi kwa majina naitwa Shamila Nteruka.
Unapatikana wapi?
Napatikana Waida hii.
Oh, mashallah. Ipi furaha yako katika dua na maulidi haya?
Yaani kwa kweli tumefarajika sana kwenye shughuli hii ya shehe wetu ambaye alikuwa ni mlezi katika jamii yetu ya Waida, lakini pia alikuwa mlezi katika mambo mengi ya ndoa. Mimi binafsi ni mwalimu wangu alionifukisha ndoa na aliniongelea mambo mengi sana kuhusu maisha ya ndoa. Mwanamke hawezi kuingia peponi pasina kumtii mume wake. Yaani kwa kweli tunamuenzi, tunamkumbuka kwa mengi. Mwenyezi Mungu amjalie huko aliko, ampanulie kaburi lake, lakini pia kesho amweke na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Nakushukuru sana, asante sana.
Asante, na nashukuru pia.
Asante sana.